Unapokuwa kwenye mahusiano, maana yake una partner, una mtu.
Si wewe tu peke yako.
Una mtu wa ziada, mtu ambaye kwa mfano kama mnaamka wote, mnalala wote. Sasa ili yaweze kuwa na ladha, yaweze kuwa na mashamsham kila siku, watu ambao kwenye mahusiano wanapaswa wajitahidi kuongeza vitu vitakavyoimarisha mahusiano, vitakavyofanya mtu akuone ukiwa katika tunasema, yani si niekeje, lakini kuna vitu vitatu: utulivu wa akili, mwili, hisia.
Nakuelewa. Nakuelewa. Yeah.
Hivi vitu vitatu. Yaani mtu hayo mahusiano yamfanye apate utulivu wa hisia. Yani hisia zake, kwa maana gani? Kwa mfano kama hasira, kuchukia, kununa. Hamna mtu ambaye anaweza kuenjoy kwenye mahusiano ambayo baada ya dakika 2 mtu kamnunia, mtu kasusa, mtu kamjibu vibaya, hataki yeye muda wote amevurugwa.
Kweli.
Niache kwanza nimevurugwa. Kwa hiyo ana mvurugiko.
Usishike.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo
Yeah, nani mbaya kiukweli. Unajua kununa, mimi naweza nikakukubali kwamba hebu nuna basi kimahaba. Yaani unajua nuna kimahaba, sio nuna ile
Nuna kudeka.
Yes.
kikamanda. Yaani kwamba niipe nafasi kwamba niweze kukutoa kwenye huo ununo. Unajua ndio raha mapenzi. Kama kidogo huwa nakuvutavuta lakini kingine tu kutazama hivi.
Nuna kimahusiano. Inaongeza kitu. Kwa hiyo kuna watu sasa wananuna paka inakuwa ni kama vile uadui.
Vita.
Uadui. Kwa hiyo tunasema hatua ya kwanza kabisa ni mtazamo wako, unataka mahusiano yako yaweje? Kwa sababu wewe ni dereva wa hayo mahusiano. Wewe ni nahodha wa hayo mahusiano. Na bahati nzuri katika safari ya mahusiano haina nahodha mmoja, inapaswa manahodha wote wawili mshirikiane katika kuiendesha. Kwa hiyo kama mmoja anatumia nguvu kubwa kuyafanya yawe hai, alafu huyo mwingine anaona safi tu, yani vyovyote fresh, hakuna tofauti yoyote. Ndio inafanya kuna wakati mtu mwingine anaona mimi mbona kila ninachomfanyia mwenzangu mbona kama haoni.
Haridhiki.
Ile inafanya thamani ya mahusiano inaanza kupungua upande mmoja. Kwa sababu the more you do something positive kwa mtu, kadri unavyofanya kitu fulani chanya kwa mtu, lakini kinavyopokelewa na kinavyorudishwa ni tofauti, kinatengeneza hasi kwa yule ambaye anakitoa.
Na kuchoka.
Sasa mtu amekuletea zawadi, kajituni huko, katoka si posta Kariakoo, kasema jamani watu wa The Bantu nina hapa, alafu da anawashusha. Unaona wewe umesema unafanya kitu kizuri kwa ajili yake, lakini anavyokipokea sio kwa ukubwa ule.
sio kwa ukubwa ule ambao labda ilitakiwa.
Hiyo peke yake zile feelings, sababu hisia zina tabia ya kusafiri kama unavyoona umeme.
ST Bongo, nyumbani kwanza.